Bila shaka umekuwa na siku njema kabisa, nasi humu ndani tunakukaribisha sana katika jambo la leo la Juni 9 mwaka 2026. Langu jina ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa. Machache kati ya mengi utakayosikia ni pamoja na haya. Macho na masikio kwa bajeti kuu ya serikali, wabunge waeleza matarajio yao kabla ya usomaji wake bungeni Alhamisi hii.
Tanzania yaikaribisha Singapore kufungua ubalozi wake nchini kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili.
Kenya yashuhudia tena maandamano ya kupinga ujenzi wa kituo cha Ebola kinachohusishwa na Marekani.
Na ligi kuu bara yatarajiwa kuendelea tena Juni 12 mwaka huu baada ya mapumziko yaliyotokana na ratiba ya mechi za kimataifa.
Mwanamaisha Fresh unaweza fuatilia jambo la leo mubashara kupitia tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz, lakini pia fuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok kwa kuandika Jambo FM TZ pamoja na YouTube kwa kuandika Jambo FM Radio Tanzania.
Katika kuimarisha zaidi uhusiano wa kidiplomasia, serikali ya Tanzania imeikaribisha Singapore kufungua ubalozi wake nchini na kuanzisha mfumo wa mashauriano kama msingi muhimu kwa nchi hizo mbili. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amebainisha hayo leo Ikulu Dar es Salaam baada ya kumpokea Rais wa Jamhuri ya Singapore Tharman Shanmugaratnam na kufanya mazungumzo.
Ziara hii inafanyika wakati tukitimiza miaka 45 ya uhusiano na ushirikiano wetu wa kidiplomasia, ikidhihirisha dhamira yetu ya pamoja ya kukuza ushirikiano uliopo. Mimi na Mheshimiwa Rais Tharman tumefanya mazungumzo kuhusu masuala mbalimbali ya kimkakati. Mazungumzo yetu yalijikita katika kukuza uhusiano kati ya Tanzania na Singapore ili uwe thabiti, imara na wenye matokeo yanayoonekana na yenye manufaa kwa nchi zetu na watu wake. Tumefanya tathmini ya uhusiano uliopo ambao umeendelea kukua hususan katika nyanja za kidiplomasia, biashara na uwekezaji. Kadhalika, nchi yetu imenufaika na ushirikiano unaoendelea kwenye maeneo ya ufundi stadi, tamaduni na mipango miji. Tumekubaliana kuimarisha zaidi ushirikiano wetu wa kidiplomasia ambapo nimeikaribisha serikali ya Singapore kufungua ubalozi wake hapa nchini. Ni wazo tumewapa, watakwenda kufikiria. Sambamba na hilo, tumeanzisha mfumo wa mashauriano kama msingi muhimu wa uhusiano kati ya Tanzania na Singapore. Tumefanya hivyo tukitambua kuwa mashauriano ya mara kwa mara husaidia kuoanisha mikakati yetu na kushughulikia changamoto mbalimbali kwa wakati.
Aidha, Rais Dr. Samia amesema nchi hizo mbili zimeangalia namna ya kukuza biashara na kuongeza uwekezaji na kwamba uchumi wa nchi kwa asilimia kubwa unategemea chakula, hivyo ameikaribisha nchi hiyo kuwekeza hapa nchini katika kilimo.
Tumekubaliana kukuza biashara kati ya nchi zetu mbili. Kwa sasa biashara imekuwa, lakini si kwa kiwango kile ambacho tulitakiwa kuwa. Kwa hiyo tumekubaliana kuangalia njia za kukuza biashara na vile vile kukuza uwekezaji. Kwa sasa kiwango cha biashara kati yetu ni dola za Kimarekani milioni 299 na uwekezaji ni miradi 36 ya Singapore ndiyo ipo hapa nchini, na hii haiakisi kiwango cha urafiki wetu. Urafiki ni mkubwa zaidi kuliko biashara na uwekezaji. Kwa tumekubaliana kuongeza biashara na uwekezaji. Kama mnavyofahamu, uchumi wa nchi yetu bado unategemea kilimo kwa sehemu kubwa. Hivyo nimemweleza Mheshimiwa Rais kuhusu utayari wetu Tanzania kushirikiana na Singapore katika utekelezaji wa mpango wao wa kuimarisha usalama wa chakula unaotoa kipaumbele kwenye masuala ya uingizaji wa mazao ya chakula toka nchi mbalimbali na ushirikiano katika kuimarisha usalama wa chakula katika nchi zote mbili. Katika mwelekeo huu, nimeikaribisha Singapore kuwekeza nchini katika kilimo cha uzalishaji kupitia taratibu wa kuzalisha nje ya nchi, yaani wao waje wazalishe huku kwetu, halafu tutakuwa tunasafirisha kama vile tulivyokubaliana na Urusi, na kwamba Urusi sasa imeanza uzalishaji wa ndizi ndani ya Tanzania na watakuja na mazao mengine, nao tumewakaribisha katika mfumo huo.
Rais Tharman yuko nchini kwa ziara ya kitaifa na ameshiriki jukwaa la wafanyabiashara wa Tanzania na Singapore katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Julius Nyerere na baadaye kuhutubia mhadhara wa wazi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusu uwekezaji katika vichocheo vya ukuaji jumuishi. Kabla ya kuikamilisha ziara hiyo hapa nchini, rais huyo atafanya ziara kesho visiwani Zanzibar na kufanya mazungumzo na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Hizo ni habari njema partner kwa wafanyabiashara.
Kabisa.
Tunaweza tukaja tukashuhudia kuona matunda kutoka Singapore ambayo Tanzania hatulimi pengine, na vitu vingine hata mboga mboga pia.
Kikubwa unafanya kilimo.
Unaweza ukakuta pia kuna kilimo cha nyama.
Umesemaje?
Kuna shamba la kuku. Ukakuta kwa bwana wenzetu wanalima kuku. Kwa hiyo watakapotuletea teknolojia, watakapokuwa na mashamba hapa, basi mengi tutajifunza.
Kabisa.
Lakini pia ni fursa za ajira kwa sababu watahitaji nguvu kazi. Sasa ni hapa bungeni Dodoma. Wakati bunge likitarajia usomaji wa bajeti kuu ya serikali Alhamisi ya wiki hii, baadhi ya wabunge wameelezea maeneo wanayotarajia kuyaona yanapewa uzito zaidi, wakisema bajeti ya mwaka huu inapaswa kuakisi mahitaji halisi ya wananchi. Taarifa zaidi na Gideon Gregory.
Kwa baadhi ya wabunge, matarajio makubwa yameelekezwa katika namna serikali itakavyopanga matumizi na kuelekeza rasilimali kwenye sekta zenye mguso wa moja kwa moja kwa wananchi. Wakizungumza na Jambo FM, wamesema pamoja na umuhimu wa kuendelea na miradi ya maendeleo, bajeti inapaswa kuweka mkazo kwenye maeneo yatakayochochea uchumi wa wananchi, kuongeza fursa za ajira na kuboresha utoaji wa huduma za kijamii.
Bajeti ya mwaka huu, bajeti ambayo itashirikisha sekta binafsi na kuhakikisha kwamba wanazidi kuwekeza katika maeneo mbalimbali.
Matarajio yetu ni kwamba bajeti ya serikali ije itatue kero mbalimbali za wananchi. Wananchi wamekuwa na matatizo mbalimbali, mengine ya muda mrefu, mengine ya muda mfupi. Kwa mfano, uharibifu mkubwa wa barabara umesababishwa na mvua kuwa nyingi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba serikali itajielekeza huko, kwa sababu hii ni dharura sasa.
Na matarajio kwamba bajeti pia itaenda kuangaza vyanzo vingine vingi ambavyo vinatokana na rasilimali halisia ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu ili tuweze kuongeza pato la ndani liwe kubwa.
Aidha, wabunge hao wamesema bajeti hiyo inapaswa kutoa majibu ya changamoto zinazogusa maisha ya kila siku ya wananchi, huku wakisisitiza umuhimu wa kuhakikisha fedha zinazotengwa zinaendana na mahitaji yaliyopo katika maeneo yao.
Mimi naamini kabisa kuna suluhu, kwa sababu kama tulivyoona Mama Samia aliahidi zaidi ya bilioni 200 kwa ajili ya vijana na wanawake, na tunaona kwenye wizara mbalimbali tayari fedha zile zimeanza kupelekwa na vijana wanatakiwa waandike. Kuna vigezo na masharti ya zile fedha, haiwezekani tu kwamba kwa sababu zipo basi zitolewe. Kwa hiyo ni imani yangu suluhisho lipo kwa vijana, wanawake, lakini na watu ambao wenye mahitaji maalum na wananchi wa Tanzania kwa ujumla.
Wao sio sababu, lakini kwa kuwa limeshatokea na wao ni wazazi, na uhakika kwamba watakuja na mkakati ambao utasababisha mfumuko wa bei usiendelee.
Serikali iangazie kwenye vyanzo vingine ambavyo vitaleta mapato nje ya kuongeza kodi au tozo kwenye maeneo ambayo yanaenda kuumiza wananchi.
Mchambuzi wa masuala ya uchumi na diplomasia Joel Kasasa amebainisha sekta zinazopaswa kupewa uzito zaidi kutokana na mchango wake katika ukuaji wa uchumi na ustawi wa wananchi.
Mkazo wa bajeti kuu nategemea iweze kujikita katika masuala mazima ya nishati, kilimo pamoja na madini. Hivi vitu vipewe kipaumbele kikubwa, vinaweza kusaidia kufanya mageuzi makubwa ya uchumi wa taifa letu la Tanzania. Kwa mfano, sekta ya kilimo inaajiri zaidi ya 60% ya Watanzania na ni sekta ambayo ina mchango wa asilimia ndogo katika pato la taifa ukilinganisha na sekta ya huduma ambayo inaajiri watu wachache lakini inachangia pakubwa pato la taifa. Sasa malengo makubwa ya serikali ni kuleta unafuu wa maisha kwa wananchi, na ili uweze kuleta unafuu wa maisha ya wananchi lazima ukuaji wa pato la taifa uweze kuwa ni ukuaji unaohudumia watu. Sekta ya madini ni sehemu muhimu kwa sababu future ya uchumi wa dunia ipo katika madini.
Sasa
Kutoka Dodoma, Gideon Gregory, Jambo FM.
nilikuwa nasema wabunge ndio wawakilishi.
Wa wananchi.
Ehe, bila shaka wanafahamu kile ambacho wananchi wanakihitaji.
Kabisa. Na sisi pia kwa sababu wao ni wawakilishi wetu, basi wakawe watetezi wazuri, kwa sababu baada ya kuwasilishwa hiyo hoja ya bajeti kuu ya serikali bungeni, wabunge watapata nafasi pia ya kuichangia.
Kabisa.
Sasa wakati wanaichangia wajaribu kugusa yale maeneo muhimu ambayo yanatugusa sisi wananchi moja kwa moja.
Bila shaka itakuwa hivyo. Haya, jambo la hapa Singida, tabia ya baadhi ya watendaji wa vyama vya ushirika mkoani humo kuchanganya hesabu imeendelea kuwa kikwazo kikubwa katika zoezi la ukaguzi wa vyama hivyo, huku ikisababisha ugumu wa kufuatilia kwa usahihi mapato, matumizi na mali za wanachama. Hali hiyo imetajwa kuwafanya wakaguzi kushindwa kupata taarifa sahihi na kamili za kifedha kwa wakati, kama ambavyo anaeleza Saulo Steven kutoka mkoani humo.
Jambo FM imezungumza na baadhi ya wanachama wa vyama vya ushirika ili kujua ni namna gani changamoto ya kutofanyika ukaguzi kwa wakati inavyoathiri utendaji kazi wa vyama hivyo katika mkoa wa Singida.
Kuna baadhi ya watendaji wanakuwa hawajaweka vizuri hesabu zao, na ili ufanye vizuri unatakiwa unapoanza mfumo lazima ukae na hesabu zako vizuri, ili wakaguzi wanapokuja wakute wewe umekaa sawa. Sasa wanaopata changamoto ni wale ambao wanachanganya hesabu, baadaye zinawashinda kuzipangilia vizuri. Kwa hiyo wanakuwa na hofu kwamba wakaguzi wakija lazima wapate hati chafu.
Vijana wetu au makatibu au wahasibu walio wengi, pamoja na kwamba wanafundishwa, lakini bado hawajawa na ufahamu mzuri kwenye kuandaa zile taarifa, na kama hafahamu namna ya kuandaa taarifa, kwa hiyo kutuma taarifa anakuwa anapata changamoto.
Changamoto nyingi zilizokuwa zikijitokeza hasa kusababisha yani ucheleweshwaji wa mahesabu ni elimu. Tulikuwa na elimu ndogo kuhusiana na kutunza zile kumbukumbu na kupeleka yale mahesabu.
Nuria Gulamali ni mrajisi msaidizi mkoa wa Singida, anabainisha changamoto zinazopelekea vyama hivyo kutofanya kazi kwa wakati, huku mkaguzi wa vyama vya ushirika kwa mikoa ya Singida na Dodoma CPA Gabriel Msuya akitaja idadi ya vyama ambavyo havijakamilisha taratibu za kimahesabu katika mkoa wa Singida na kuwakumbusha kukamilisha taratibu hizo kwa mujibu wa sheria.
Baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri katika mkoa wa Singida kushindwa kuwasilisha makato kwa SACCOS za watumishi na hivyo SACCOS hizo kushindwa kutoa huduma za mikopo kwa wanachama wake. Kukosekana kwa vitendea kazi mbalimbali hususan katika ofisi za maafisa ushirika wa wilaya kama vile kompyuta, printer na usafiri.
Tuna takribani vyama 10 havijawasilisha rasimu za hesabu kwa mujibu wa sheria. Ndio maana nimevikumbusha kwamba wazingatie sheria na kutimiza wajibu wao. Kama kauli mbiu inavyosema, linda ushirika, chagua uadilifu. Uadilifu ni pamoja na uwajibikaji. Kwa hivyo sote tukiwajibika tunaweza kulinda ushirika.
Hata hivyo, sakata hilo linawaibua viongozi wa ngazi ya juu ndani ya mkoa wa Singida. Katibu tawala mkoa wa Singida Dr. Fatuma Mganga ambaye anasisitiza umoja wa vyama hivyo, huku mkuu wa mkoa huo Halima Dendego akiagiza viongozi wa vyama vya ushirika katika mkoa wa Singida kufanya kazi kwa kuzingatia miongozo iliyowekwa na serikali.
Hata Mungu anafurahi akiona watu wakiwa wamoja, wakipendana, wakifanya mambo kwa umoja. Kwa hiyo nyie tayari mmeshajua siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio ni umoja. Umoja mmeshautengeneza.
Niombe lisijitokeze tena jambo kama hilo. Yoyote aliyeomba nafasi ya kuongoza kwenye ushirika, yoyote kiongozi wa kwenye ushirika ahakikishe kwamba anafanya kazi kwa mujibu wa miongozo iliyowekwa na serikali na taasisi zake. Huwezi kuendesha biashara ya watu alafu tusikukague tukajua umeiendeshaje.
Kutoka hapa mkoani Singida, hii ni 101.1 na hili ni Jambo la Leo. Jina langu ni Saulo Steven, Jambo FM.
Tunakushukuru sana Saulo Steven kwa taarifa hiyo kutoka hapa Singida. Sasa habari hiyo inatupa nafasi ya kuvuka kimataifa. Polisi nchini Kenya wametumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji wanaopinga ujenzi wa kituo cha karantini ya Ebola kwa raia wa Marekani. Karantini hiyo inajengwa katika kambi ya jeshi la anga, jambo ambalo limezuia hasira miongoni mwa baadhi ya Wakenya wanaodai kuwa Marekani inahamishia hatari ya kiafya zinazohusiana na mlipuko wa ugonjwa huo kutoka nchi za Kongo na Uganda. Licha ya amri ya mahakama ya kusitisha ujenzi wa karantini hiyo, mamlaka za Kenya na Marekani zimeendelea kuunga mkono mpango huo. Ndege za kijeshi za Marekani bado zinaendelea kuwasilisha vifaa pamoja na wafanyakazi wa mradi huo, huku serikali ya Marekani ikisema inaendelea kushirikiana na Kenya katika kutatua changamoto za kisheria zinazokabili mpango huo. Aidha, mlipuko wa Ebola nchini Kongo umeripotiwa kuwa watu 101 na kuambukiza 550 chini ya mwezi mmoja wa mlipuko huo, huku migogoro ya silaha na mashambulizi dhidi ya wahudumu wa afya yakikwamisha juhudi za kudhibiti ugonjwa huo.
Na katika michezo, ligi kuu bara inatarajiwa kurejea tena Juni 12 mwaka huu baada ya kumalizika kwa ratiba ya michezo ya kimataifa. Katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, Fountain Gate itaikaribisha Azam FC saa 10 kamili jioni, huku KMC Akimkaribisha TRA United katika uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam saa 12:30 jioni. Hata hivyo, saa 3 kamili usiku Coastal Union itawaalika Namungo FC katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Katika kuelekea michezo hiyo, kikosi cha Simba kinaendelea kujifua kwenye uwanja wa Mo Simba Arena Bunju jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Pamba Jiji utakaochezwa saa 1 kamili jioni katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam.
Burudani inarejea partner, wala sio siku nyingi. Tunaanza kushangilia
Unaanza tena kunidanganya.
kweli eh?
Unaanza unanidanganyaga, oh, mimi namba 9.
Lakini siku zote tunasema wewe unabaki kuwa mshangiliaji.
Mimi tu usiniumizie.
Yeah. Mimi jezi nambari 9 mgongoni.
Habari hizo za namba. Wewe. Jamani, niulize mimi ndugu yangu huyo. Simwamini kirahisi hivi.
Na ndivyo hivyo tunavyoweka nukta ya jambo la leo la Juni 9, 2026. Miongoni mwa yaliyosikika jioni hii ni pamoja na haya: macho na masikio kwa bajeti kuu ya serikali, wabunge waeleza matarajio yao kabla ya usomaji wake bungeni Alhamisi hii.
Tanzania yaikaribisha Singapore kufungua ubalozi wake nchini kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili.
Kenya yashuhudia tena maandamano ya kupinga ujenzi wa kituo cha Ebola kinachohusishwa na Marekani.
Na ligi kuu bara yatarajiwa kuendelea tena Juni 12 mwaka huu baada ya mapumziko yaliyotokana na ratiba ya mechi za kimataifa.
Asante kwa kuungana nasi katika jambo la leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Irene Kishiwa.
Nami ni Esther Chilato, uwe na wakati mwema.